Mamlaka zote ambazo ziko chini yako, ili sasa tuone namna gani unaweza kutuelekeza na kuweza kuyafanyia kazi hayo maelekezo ambayo utakuwa umetuelekeza. Mheshimiwa Waziri, nikukaribishe ili uweze kuendelea na kikao chako. Karibu sana.
Asante sana Katibu Mkuu Profesa Shemdoe, Naibu Katibu Mkuu, wakurugenzi na wataalamu wa wizara, ndugu wanahabari. Na mimi naomba radhi kwa kuwachelewesha, mambo kidogo yamekuwa mengi, tunaomba radhi, lakini tutajitahidi. Kati ya jambo ambalo silipendi ni kuwaweka watu kusubiri, kwa hiyo naomba radhi sana kwa hili. Lakini kubwa, kama alivyoeleza Katibu Mkuu, tunapenda kutoa taarifa ya Ofisi ya Rais TAMISEMI kuhusu matokeo ya ukaguzi wa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwa mwaka wa 2019 na 2020. Na ndugu wanahabari, kama mnavyofahamu, CAG aliwasilisha kwa Mheshimiwa Rais taarifa ya ukaguzi wa hesabu za serikali kwa mwaka wa fedha 2019 2020 hapo tarehe 28 Machi 2021. Na mara tu nilipoteuliwa kuwa waziri wa nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI na kuapishwa, moja ya maelekezo ambayo niliyatoa kwa katibu mkuu ni kuunda timu ya wataalamu kuchambua taarifa za ukaguzi wa halmashauri 8 ambazo zilipata au zimepata hati mbaya pamoja na halmashauri 53 ambazo zimepata hati zenye mashaka. Lengo ni kutaka kubaini kasoro ambazo zimejitokeza ili pia tuweze kuchukua hatua mara moja. Na taarifa hii katibu mkuu, ingawa alikuwa mwingine, ni kushukuru sana, ilikamilika, lakini kwa sababu sheria taratibu hazikututaka kutoa kabla ya taarifa hizi kuwasilishwa bungeni. Kwa taarifa hizi ziliwasilishwa jana bungeni. Kwa hiyo sasa nipo tayari kutoa taarifa ya uchambuzi kuhusiana na hesabu za mamlaka za serikali za mitaa kama ilivyobainishwa na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Lakini kipekee ni kushukuru sana katibu mkuu na timu yote, najua niliwapiga pressure na amini ni kwa nia njema, kwa sababu kama kuna mapengo tunatakiwa pia tuyarekebishe haraka, kwa sababu bado fedha za serikali tunazipeleka katika mamlaka ya serikali za mitaa. Kwa hiyo nawashukuru, lakini kama niliwakwaza kwenye kipindi kile cha Pasaka basi mnisamehe, lakini ndiyo kazi inabidi iendelee. Kwa baada ya kusema hayo, ndugu wanahabari, kama alivyobainisha mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwamba kwa upande wa mamlaka za serikali za mitaa hasa hasa halmashauri zetu 185 katika mwaka huu wa fedha ambao wameukagua wa 2019 2020 hati zenye shaka ziko 53. Kwa hiyo tukiangalia mwaka wa 2018 19 zilikuwa 9. Maana yake tumeongeza hati zenye shaka kutoka 9 hadi 53. Kwa hiyo ni jambo la kwanza ambalo tumelibaini. Lakini hati mbaya kwa mwaka huu ambao ameufanyia ukaguzi wa 2019 20 ni hati 8, wakati mwaka uliopita wa ukaguzi wa 2018 19 hatukuwa na. Bainisha CAG kwamba hati mbaya ni halmashauri za wilaya ya Itigi zilizopata hati mbaya. Tumejaribu sasa uchambuzi wetu kuziweka katika ngazi ya mkoa. Kwa hiyo tumeona kwamba hizi hati chafu au hati mbaya halmashauri na halmashauri 2 mkoa wa Singida na halmashauri 2 zilizosalia zipo mikoa ya Songwe na Shinyanga. Kwa hiyo maana yake tunayo changamoto katika mkoa wa Tabora. Halmashauri 4 kati ya 8 zenye hati mbaya zipo katika mkoa wa Tabora. Lakini kwa upande pia wa mkoa wa Tabora tunaiona manispaa ya Tabora imekuwa na mwenendo usioridhisha kwa miaka miwili mfululizo, ambapo katika mwaka wa fedha wa 2018 19 ilipata hati yenye shaka na sasa imepata hati mbaya. Kwa upande wa halmashauri 53 zilizopata hati zenye shaka, mikoa yenye halmashauri nyingi ni mikoa ya Dodoma ambayo tupo hapa, halmashauri 7 za Dodoma, Kigoma halmashauri 6, Mwanza, Ruvuma na Tanga zina halmashauri 4 kila moja ambazo zina halmashauri ambazo zina hati zenye shaka. Lakini pia kuna halmashauri, kuna mikoa ya Iringa, Mara, Geita, Shinyanga na Dar es Salaam. Kila moja zina halmashauri 3 zenye hati zenye shaka, na kuna mikoa mingine 10 ina halmashauri moja moja mpaka 2. Kwa hiyo kwa hapa labda kubwa cha kusisitiza ni kwamba mkoa wa Dodoma unaongoza kwa kuwa na halmashauri 7 zenye hati zenye shaka. Na kuna halmashauri za Buhigwe, Songea na Butiama zimepata hati zenye shaka kwa miaka 2 mfululizo. Kwa hilo pia ni uchambuzi ambao wataalamu wangu wameweza kulibaini. Buhigwe, Songea na Butiama zimepata hati zenye shaka kwa miaka 2 mfululizo. Kwa hiyo nitumie fursa hii pia kwa sababu tuna mikoa ambayo haina hati chafu au hati zenye shaka. Mikoa hii ni 6, mikoa ya Rukwa, Katavi, Njombe, Morogoro, Pwani na Mtwara. Kwa hiyo ninawapongeza sana wakuu wa mikoa 6 hii ya Rukwa, Katavi, Njombe, Morogoro, Pwani na Mtwara kwa kuwa halmashauri zote katika mikoa yao zimepata hati zinazoridhisha. Ndugu wanahabari, jambo la pili, timu yangu ya uchambuzi ikajaribu kutafakari na kuchambua kwa nini halmashauri zetu zimepata hati mbaya na kwa nini halmashauri zetu zimepata hati zenye shaka. Kwa hiyo taarifa ya CAG imebainisha jumla ya hoja za ukaguzi 283 ambazo zilitumika kama kigezo cha kutoa hati mbaya kwa halmashauri 8 na hati zenye shaka kwa halmashauri 53. Kwa hiyo hoja ambazo zimetumika kutoa hati mbaya na hati zenye shaka ni hoja za ukaguzi 283. Na nawashukuru sana timu yangu, wamejitahidi kuzigawa hoja hizi katika makundi makubwa mawili. Wamebaini kwamba hoja 245 sawa na asilimia 87 ni hoja zilizotokana na kutofuatwa kwa usahihi kwa matakwa ya viwango vya kimataifa vya uandaaji wa taarifa za fedha pamoja na sera za uhasibu na makosa ya kimahesabu kulikosababisha uandaaji wa taarifa za hesabu za mwisho wa mwaka zenye makosa makubwa. Kwa hiyo ukiona hizi hati mbaya na hati zenye shaka kwa asilimia kubwa, asilimia 87 ni hoja za masuala ya kuzingatiwa kwa matakwa ya viwango vya kimataifa vya uandaaji wa taarifa za fedha na pamoja na sera za uhasibu. Na katika hizo hoja 283, hoja 38 sawa na asilimia 13 ni hoja zilizotokana na kutowasilishwa kwa vielelezo muhimu vinavyothibitisha baadhi ya masuala yaliyomo katika taarifa za fedha. Kwa hiyo uchambuzi wa wataalamu wetu hapa ofisi ya Rais TAMISEMI umebaini kuwa, kwa sababu kama nilivyosema asilimia 87 ni kuzingatia kwa viwango vya kuandaa mahesabu. Kwa hiyo timu yangu imeenda mbali ikasema, je, hatuna wataalamu wazuri wenye sifa na vigezo katika halmashauri zetu mpaka tukapata hati mbaya na hati zisizoridhisha? Kwa uchambuzi wa wataalamu baini kuwa uwezo wa kielimu kwa waweka hazina haikuwa sababu kwa halmashauri zetu 61 kupata hati mbaya au hati zenye shaka, kwa kuwa halmashauri hizo zinawaweka hazina wenye sifa stahiki za kielimu, ambapo mwenye elimu ya chini ana stashahada ya juu ya uhasibu. Aidha, waweka hazina wa halmashauri 22 kati ya 61 wana cheti cha taaluma ya uhasibu ya umma CPA. Kwa hiyo suala la kwamba labda waweka hazina wetu hawana uwezo wa kielimu wa kuandaa mahesabu yanayozingatia yanayokidhi viwango vya kimataifa si hoja. Timu ikajiuliza, Kwa nini waweka hazina hao waliandaa taarifa zenye makosa makubwa wakati wana sifa husika kielimu? Kwa hilo ndio swali ambalo bado timu yangu inaendelea kujiuliza. Lakini pia timu yangu imeendelea kujiuliza ni kwa nini halmashauri zilishindwa kuwasilisha kwa wakaguzi baadhi ya vielelezo muhimu kwa ajili ya ukaguzi. Kwa ndugu wanahabari, hili ni jambo ambalo tunaendelea tena kulikagua. Lakini tukaangalia, hebu tuangalie vitengo vya ukaguzi wa ndani katika halmashauri zetu. Kwa hiyo vitengo vya ukaguzi wa ndani vina jukumu la kukagua taarifa za hesabu za mwisho kabla ya kuwasilishwa kwa CAG. Jukumu hili ni kwa mujibu wa memoranda ya fedha za mamlaka za serikali ya mitaa ya mwaka 2009, agizo la 14(4)D, mwongozo wa uhasibu katika mamlaka za serikali za mitaa wa mwaka 2019, aya ya 6.4.9.4 pamoja na maelekezo ya Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI ambayo aliziandikia halmashauri kupitia barua ya tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka 2019. Kwa hiyo uchambuzi wa timu ya Ofisi ya Rais TAMISEMI umebaini kuwa ni halmashauri tatu tu kati ya halmashauri 8 zilizopata hati mbaya ambazo zilitekeleza jukumu hilo. Maana yake vitengo vya ukaguzi wa ndani kukagua taarifa za hesabu za mwisho. Kwa hiyo kwenye zile hati chafu ni halmashauri 3 kati ya 8. Tuliwaona kwamba vitengo vya ukaguzi wa ndani wakitekeleza wajibu wao. Halmashauri hizo ni halmashauri za wilaya Sikonge, Singida na manispaa ya Tabora. Halmashauri ambazo hazikutekeleza wajibu huo ni halmashauri za wilaya ya Igunga, Itigi, Momba, Shinyanga na Urambo. Na kwa upande wa hati zenye shaka, timu ya wataalamu imebaini kuwa halmashauri 4 kati ya halmashauri 53 zilizopata hati zenye shaka zilitekeleza jukumu hilo. Halmashauri hizo ni halmashauri za wilaya za Buhigwe, Kasulu, Kilolo na mji wa Kasulu. Kwa ndugu wanahabari, mtaona kwamba wataalamu waweka hazina sifa za kielimu wanazo, sio hoja. Lakini hapa hoja ambayo inajitokeza, tumebaini kwamba vitengo vya ukaguzi wa ndani havijatimiza wajibu wake wa kukagua taarifa za hesabu za mwisho za halmashauri husika. Kama nilivyosema, kwenye hati chafu ni halmashauri 3 kati ya 8, kwenye hati zenye shaka ni halmashauri 4 kati ya 53. Ndugu wanahabari, jambo jingine ambalo CAG ameliona ni utekelezaji wa mapendekezo yake kwa miaka iliyopita katika halmashauri zilizopata hati mbaya na halmashauri zenye hati shaka. Kwa uchambuzi wa wataalamu pia umebaini kuwa utekelezaji wa mapendekezo ya CAG ya miaka iliyopita katika halmashauri 8 zilizopata hati mbaya hauridhishi. Halmashauri hizo zilikuwa na mapendekezo 440 sawa na asilimia 69 ambayo hayakutekelezwa kabisa. Kwa katika kila mapendekezo 100 ni mapendekezo 41 tu ambayo 31 tu ambayo yalitekelezwa. Halmashauri zenye mapendekezo mengi zaidi ambayo hayakutekelezwa mnaiona tena halmashauri ya manispaa ya Tabora. Kwa hiyo ina maana kama wangeweza kutekeleza mapendekezo ya CAG ya miaka ya nyuma, wangeweza pia kuondokana na tatizo hili au changamoto hii ya kuwa na hati chafu. Halmashauri ya Tabora ya manispaa ya Tabora ilikuwa na mapendekezo 102, lakini mapendekezo sawa na asilimia 84 ya mapendekezo 121 ya miaka iliyopita. Kwa hiyo walitekeleza kwa kiasi kidogo sana. Lakini halmashauri ya wilaya ya Urambo yenye mapendekezo 84 sawa na asilimia 88 ya mapendekezo 95 ya miaka iliyopita. Kwa wao mengi hawakuyatekeleza. Kama nilivyosema, Tabora wametekeleza kwa asilimia 16, 84 hawajatekeleza. Urambo wametekeleza kwa asilimia 84, amini hawakutekeleza kwa asilimia 84, wametekeleza kwa asilimia 12.
Kwa hiyo hayo ndiyo makubwa tumeyabaini katika halmashauri zile ambazo zimepata hati mbaya na hati zenye shaka. Tumeenda mbali zaidi timu yangu, tukaangalia hata halmashauri ambazo hazijapata hati mbaya au hati zenye shaka. Yapi makubwa ambayo ameyaona mkaguzi na mdhibiti mkuu wa serikali? Pamoja na hoja ambazo zimesababisha hati mbaya na hati zenye shaka, taarifa ya CAG imebainisha hoja nyingine ambazo hazikutajwa kwenye hati mbaya au hati zenye shaka, lakini tumeona ni hoja muhimu ambazo zinapaswa kufuatiliwa kwa karibu. Hoja hizi pia zimejitokeza kama nilivyosema kwenye halmashauri zilizopata hati zinazoridhisha. Hoja hizi ni pamoja na timu inaendelea kuchambua, lakini kwa haraka haraka tumeona kuna mapato yaliyokusanywa ambayo hayakupelekwa benki shilingi bilioni 18.769. Kwa halmashauri zimekusanya mapato lakini mengine hayakupelekwa benki yenye thamani ya shilingi bilioni 18. Na halmashauri vinara wa tatizo hili ni halmashauri ya wilaya ya Shinyanga yenye shilingi bilioni 2.63 na Misenyi yenye shilingi bilioni 1.26. Lakini pia kuna mapato yaliyokusanywa nje ya mfumo wa mapato wa mamlaka ya serikali za mitaa bilioni 1.337, na timu yangu ya uchambuzi imebaini kwamba jiji la Arusha linaongoza kwa dosari hii kwa kuwa na shilingi milioni 261. Changamoto nyingine ambayo tumeiona ni mapato ambayo hayakukusanywa kutoka kwenye vyanzo mbalimbali ikiwemo mauzo ya viwanja, ukodishaji vibanda, leseni za biashara takribani bilioni 30.86. Kwa halmashauri zetu pia zimeshindwa kukusanya fedha hizi bilioni 30.86 kama walivyojikadiria wenyewe katika bajeti yao ya mwaka wa fedha 2019 na 2020. Lakini pia kuna mapato ya takribani shilingi milioni 179.5 yalikusanywa na kutumika kabla ya kupelekwa benki, na tumeiona kinara wa tatizo hili ni halmashauri ya wilaya ya Sumbawanga yenye shilingi milioni 154.16. Na jambo jingine ambalo tumelibaini kwa halmashauri ambazo zimepata hati safi ni kwamba kuna mapato ya bilioni 2.35 yalikusanywa na mawakala lakini hayakuwasilishwa kwenye halmashauri husika. Na tunaiona halmashauri ya wilaya ya Ushetu inaongoza kwa tatizo hili kwa kuwa na shilingi bilioni 1.44. Lakini jambo jingine ni mikopo iliyotolewa kwa vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu ambayo haijarejeshwa bilioni 27.79. Fedha hizi zingeweza kutumika kuwakopesha vijana, wanawake na watu wenye ulemavu wengine, kwa hizi pia hazijarudi. Lakini kuna malipo ya bidhaa, kazi na huduma zenye thamani ya shilingi bilioni 1.56 ambazo hazikupokelewa na halmashauri. Na tunaiona halmashauri ya mji Kibaha inaongoza kwa kasoro hii kwa kuwa na malipo ya shilingi milioni 387.76. CAG pia amebaini miamala yenye viashiria vya udanganyifu takriban shilingi milioni 614, na tumeiona halmashauri ya wilaya ya Mbinga inaongoza kwa kuwa na shilingi milioni 270. Lakini pia ndugu wanahabari, kuna makato ya mishahara ya shilingi bilioni 5.08 ambayo hayakuwasilishwa kwenye taasisi husika ikiwemo mifuko ya hifadhi ya jamii. Madhara ya hii maana yake pia tunaweka changamoto kwa wastaafu, watumishi wa halmashauri ambao wakija kustaafu wanakuta fedha zao hazikuwa zimepelekwa kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii. Lakini pia kuna kwa upande wa huduma za afya ya msingi, vituo vyetu vilitoa huduma za afya na kupeleka madai kwenye mfuko wa taifa wa bima ya afya NHIF, ambapo madai ya shilingi bilioni 4.46 yalikataliwa na NHIF. Kwa maana yake tumepata hasara pia kwa sababu ya kukataliwa madai ya NHIF. Lakini timu pia itaenda mbali, itakaa na NHIF na pamoja na vituo kubaini madai haya yalikataliwa kwa vigezo vipi ili tuhakikishe suala hili pia halitatokea. Lakini pia kufanyika kwa manunuzi ya shilingi bilioni 9.14 bila ushindani, kutowekwa kwa mfumo wa kielektroniki wa usimamizi na uendeshaji wa huduma za afya kwenye hospitali, vituo vya afya na zahanati, miamala ya shilingi bilioni 4.79 iliyofutwa kwenye mfumo wa mapato bila kuwa na viambatisho muhimu, na fedha za mapato ya ndani shilingi bilioni 33.96 hazikupelekwa kwenye miradi ya maendeleo. Kwenye hili serikali ilitoa maelekezo kwa mamlaka za serikali za mitaa kutumia kati ya asilimia 40 mpaka 60 za mapato yao ya ndani kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Kwa hiyo kuna fedha hizi bilioni 33.96 hazikupelekwa kutatua changamoto za wananchi labda katika masuala ya afya, elimu pamoja na miundombinu. Lakini pia kuna miradi yenye thamani ya shilingi bilioni 184 haijakamilika. Miradi ya shilingi bilioni 18.3 imekamilika lakini haitumiki, na pia kufanyika kwa malipo ya ujenzi wa miradi ya shilingi bilioni 5.7 bila ya vipimo wala kuthibitishwa na wasimamizi wa miradi. Kinara wa tatizo hili ni manispaa ya Temeke ikiwa na jumla ya shilingi bilioni 2.36. Kukosekana kwa kumbukumbu za manunuzi na hivyo kuwasema zimejitokeza kwenye halmashauri zilizopata hati zinazoridhisha. Kwa muktadha huo, kupata hati inayoridhisha hakuna maana kwamba kila kitu kipo vizuri katika halmashauri hizo. Kwa hiyo kazi yetu sisi haitaishia kuziangalia au kuzifuatilia kwa karibu halmashauri 8 zilizopata hati mbaya na halmashauri 53 zilizopata hati zenye mashaka. Kwa hiyo tutazifuatilia na kuzisimamia halmashauri zote ili kuhakikisha kuwa masuala yote yaliyobainishwa na CAG yanafanyiwa kazi kikamilifu. Kwa hiyo ndugu wanahabari, CAG pia amebainisha kwamba amefanya kaguzi maalumu special audit 72 katika halmashauri 67. Taarifa za ukaguzi maalumu wa halmashauri za wilaya ya Nkasi, Buhigwe, Mpanda, Rungwe, Nyang'hwale, Njombe, Makambako na manispaa ya Bukoba tumezipokea na zimeshachambuliwa na tayari mamlaka mbalimbali ikiwemo TAKUKURU, Bodi ya Usajili wa Makandarasi CRB, Bodi ya Usajili wa Wahandisi na mamlaka za nidhamu zimepelekewa taarifa kwa ajili ya uchunguzi wa kina na kuchukua hatua stahiki kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo niseme tu kwamba Ofisi ya Rais TAMISEMI itaendelea kuzifanyia kazi taarifa nyingine za ukaguzi maalum kadri ya tunavyozipokea kutoka kwa CAG. Kwa hiyo ndugu wanahabari, baada ya kutoa kwa ufupi au muktadha wa taarifa ya timu ya wataalam ya Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa ajili ya kuhusu matokeo ya ukaguzi wa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali, ningependa kutoa maelekezo yafuatayo. Kwanza, kwa kuwa hoja nyingi zilizotajwa na CAG zinatokana na baadhi ya watumishi wa halmashauri kutowajibika ipasavyo au kujihusisha na vitendo vya ubadhirifu, ninawataka wakuu wa mikoa yote wahakikishe kuwa sekretarieti za mikoa zinatekeleza majukumu yao ya kisheria kwa ukamilifu, ikiwemo kuzisimamia kwa karibu halmashauri. Tunaamini kabisa endapo sekretarieti za mikoa zingetekeleza wajibu wao wa kusimamia halmashauri zilizo katika mikoa yao, kuna mambo mengi yangeweza kupatiwa ufumbuzi kabla ya CAG kukamilisha au kufanya ukaguzi na kukamilisha ripoti yake. Hivyo watumishi wote wa halmashauri ambao hawakutekeleza majukumu yao ipasavyo au kujihusisha na vitendo vya ubadhirifu wabainishwe na kuchukuliwa hatua stahiki za kisheria na kinidhamu. Wakuu wa mikoa wahakikishe wanashiriki mikutano maalum ya mabaraza ya madiwani katika halmashauri kujadili taarifa hizi za CAG na kusimamia utekelezaji wa mapendekezo yote ya CAG pamoja na kuratibu kufanyika kwa uhakiki wa majibu ya hoja zote za ukaguzi. Najua kuna hoja nyingine zingeweza kuhakikiwa katika ngazi ya mkoa kabla hazijawasilishwa kwa CAG. Kwa hiyo tunaendelea kusisitiza kwamba ni lazima sekretarieti za mikoa zitimize wajibu wao.
Na Ofisi ya Rais TAMISEMI tunataka tupate taarifa ya utekelezaji na mpango kazi kabla ya tarehe 31 mwezi wa 5 mwaka 2021. Kwa hiyo ninawapa hizi wiki tatu za mwezi wa 4 pamoja na mwezi wa 5 kuhakikisha wakuu wa mikoa wanashiriki mikutano maalum ya mabaraza ya madiwani kujadili taarifa hizi za CAG. Lakini pia watuletee taarifa ya utekelezaji na mpango kazi. Pili, ofisi za wakuu wa mikoa na mamlaka za nidhamu zihakikishe kuwa hatua stahiki zinachukuliwa dhidi ya waweka hazina waliohusika na uandaaji wa taarifa za hesabu za mwisho katika halmashauri 8 zilizopata hati mbaya na halmashauri 53 zilizopata hati zenye shaka. Waliohusika, kwa sababu kuna watu wanahamishwa. Kuna mwingine anaweza kama mweka hazina ameripoti kwenye ile halmashauri mwaka huu. Kwa hiyo hapa lazima waangalie waliohusika katika kuandaa taarifa za hesabu za mwisho, lakini pia ambao wamehusika kwa uzembe na ubadhirifu ambao umebainishwa na CAG. Waweka hazina hao ambao hawakutekeleza kikamilifu wajibu wao wa kutunza kumbukumbu za fedha na kuandaa taarifa sahihi, kwa sababu hii ni kinyume na memorandum ya fedha za mamlaka za serikali za mitaa ya mwaka 2009 agizo la 27/3. Tatu, ofisi za wakuu wa mikoa na mamlaka za nidhamu zihakikishe kuwa hatua stahiki zinachukuliwa na wakuu wa vitengo kwa wakuu samani. Hatua stahiki zinachukuliwa kwa wakuu wa vitengo vya ukaguzi wa ndani wa halmashauri ya 54 ambao hawakukagua taarifa za hesabu za mwisho kabla ya kuziwasilisha kwa CAG. Wakaguzi wa ndani kutokagua taarifa hizo ni ukiukwaji wa memoranda ya fedha za mamlaka za serikali za mitaa ya mwaka 2009 agizo la 14/4D, mwongozo wa uhasibu wa mamlaka za serikali za mitaa wa mwaka 2019 aya ya 6.9.4 na maelekezo ya Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI ya tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka 2019. Na hili pia tumeliona ni moja ya sababu zilizochangia halmashauri kupata hati mbaya au hati zisizoridhisha kwa vitengo vya ukaguzi wa ndani wa halmashauri kutotimiliza au kutotekeleza kikamilifu wajibu wao. Halmashauri zilizopata hati mbaya na hati zenye shaka ziwabainishe wataalamu wa fedha wenye CPA ambao walisaini taarifa za hesabu za mwisho kuthibitisha kwamba taarifa hizo ni sahihi na hazina makosa. Kwa sababu kama halmashauri zimemtumia mtaalamu wa fedha mwenye CPA na anakuja CAG anaona makosa mengi yametokana na kutozingatiwa kwa vigezo vya kimataifa vya kuandaa taarifa, maana yake hawa wataalamu pia wanawajibika kwa kilichotokea. Lakini pia ninaelekeza wataalamu hawa wote ambao wamesaini wakasema ziko sawa wafikishwe kwenye bodi ya uhasibu na wakaguzi NBAA ili wachukuliwe hatua stahiki kwa mujibu wa taaluma zao. Jingine agizo ambalo ninataka kulitoa ni wakurugenzi wa halmashauri kuhakikisha kuwa wanavijengea uwezo na kuvitumia ipasavyo vitengo vya ukaguzi wa ndani. Hii ni pamoja na kuwapatia mafunzo ya mifumo ya kielektroniki, kuwatengea bajeti za kutosha na kutekeleza kwa wakati mapendekezo yote wanayoyatoa ili hata wakati wa ukaguzi wa CAG kusiwe na dosari zisizo za lazima. Agizo jingine ambalo nataka kulitoa ni kwa mujibu wa kifungu cha 36 cha Sheria ya Fedha za Serikali za Mitaa sura ya 290 na agizo la 31(1) la memoranda ya fedha za mamlaka za serikali za mitaa mwaka 2009. Wakurugenzi wa halmashauri wana wajibu wa kuhakikisha kuwa taarifa za hesabu za mwisho zinaandaliwa kwa usahihi. Hivyo nimeishauri mamlaka ya nidhamu ya wakurugenzi wa halmashauri ambazo hazikufanya vizuri katika ukaguzi huu iwachukulie hatua stahiki kadri itakavyoona inafaa. Kama mnavyofahamu, mamlaka ya nidhamu ya wakurugenzi wao ndio tumeshawaelekeza wachukue hatua stahiki. Na kuhusu upotevu wa mapato, ofisi za wakuu wa mikoa na halmashauri husika zihakikishe kuwa zinaimarisha usimamizi wa mapato ya ndani, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha mapato yote yaliyo mikononi mwa wakusanyaji mapato yanawasilishwa benki mara moja. Naomba nisisitize, mapato yote ambayo yamekusanywa yapo mikononi mwa mawakala yawasilishwe benki mara moja. Mara moja maana yake ni kuanzia leo. Kama kuna hela saa hizi ni saa 9 kasoro. Fedha zote zilizo mikononi mwa mawakala ziwasilishwe benki mara moja na ndani ya siku 3. Zoezi hili leo juma ngapi?
Ijumaa.
Kesho hakuna benki. Basi tuwape mpaka Jumanne. Mpaka Jumanne fedha hizi ziwe zimeshawasilishwa benki. Kuhusu kutorejeshwa kwa mikopo inayotolewa kwa vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu, ninazielekeza halmashauri kusimamia utekelezaji wa kanuni za utoaji na usimamizi wa mikopo kwa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu za mwaka 2019. Kanuni hizo zimebainisha hatua stahiki zinazopaswa kuchukuliwa kwa kikundi kitakachoshindwa kurejeshwa mikopo. Aidha, halmashauri zihakikishe fedha zinazotengwa kwa ajili ya ufuatiliaji wa maendeleo ya miradi inayotekelezwa na vikundi zinatumika kwa lengo lililokusudiwa ili kuhakikisha kuwa miradi husika inatekeleza kama ilivyotarajiwa na vikundi vinarejesha mikopo inayotolewa. Kwenye hili halmashauri zinatoa mikopo kama wamepitia vizuri andiko la wanakikundi na kuangalia kwamba mikopo hii itarudi, tusingeweza kuwa na hili tatizo. Kwa pia ni wakati wa kuangalia maandiko ambayo wanaletewa na aina ya mikopo ambayo inatolewa kwa vikundi husika, kwa sababu mikopo hii ingekusanywa, nimeeleza bilioni 27 kwa mwaka huu wa fedha 2019-20 zingeweza kutolewa kwa vijana wengi zaidi. Na kwa upande mwingine, katika kuongeza ufanisi wa ukusanyaji wa mapato ya halmashauri na kupunguza mianya inayovujisha mapato hayo, tayari nimemwelekeza Katibu Mkuu TAMISEMI kusimamia utekelezaji wa yafuatayo: kupitia upya mfumo wa kielektroniki wa ukusanyaji wa mapato ya halmashauri, Local Government Revenue Collection Information System, kwa lengo la kufanyia kazi dosari zote zilizobainishwa na CAG kuhusu mfumo huu, na haya pia yalikuwa ndiyo maelekezo ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Lakini jambo la pili, Katibu Mkuu kuhakikisha kwamba vituo vyote vya kutolea huduma za afya vinavyojengwa sasa vinahusisha uwekeaji wa mifumo au mfumo wa kielektroniki wa usimamizi na uendeshaji wa vituo hivyo, Government of Tanzania Health Operations Management Information System au GOTHOMIS. Lakini pia Katibu Mkuu kufuatilia kwa karibu maelekezo niliyoyatoa kwa mikoa na halmashauri. Ndugu wanahabari, katika kuhakikisha kuwa ofisi za wakuu wa mikoa zinaongeza uwajibikaji katika kutekeleza majukumu yao ya msingi ya kuzisimamia halmashauri, ninakusudia kuandaa na kusaini mikataba ya ufanisi, performance contract, kati yangu na wakuu wa mikoa wote nchini. Kwa hiyo moja ya jambo ambalo tutakubaliana na wakuu wa mikoa mara tu watakapokubali au walipokubali uteuzi wa Mheshimiwa Rais, maana yake pia watakubali kusimamia masuala ya ukusanyaji wa mapato ya halmashauri pamoja na matumizi. Kwa hiyo tutasaini performance contract. Lakini kipekee napenda kumshukuru na kumpongeza CAG yeye binafsi na wasaidizi wake kwa ujumla kwa kazi nzuri wanaoifanya ya kubainisha maeneo yenye udhaifu na kutoa mapendekezo yanayosaidia kuboresha utendaji wa halmashauri zetu na hivyo kutoa nafasi ya utoaji huduma kwa wananchi kwa ufanisi zaidi. Kama tunavyoeleza, TAMISEMI ndiyo inagusa maisha ya kila siku ya wananchi kuanzia ngazi ya kitongoji, ngazi ya kijiji, kata, ngazi ya kijiji, mitaa, kata, tarafa, halmashauri, wilaya na mikoa. Kwa hiyo kadri tunavyopata mapato ya ndani na fedha za serikali ndiyo pia yanapaswa kutumika kwa ajili ya kutatua changamoto za wananchi, hususan katika huduma za afya, elimu pamoja na kuwawezesha wananchi kiuchumi. Kwa niaba ya Ofisi ya Rais TAMISEMI napenda kumhakikishia CAG Ushirikiano wa kutosha ili kuziwezesha halmashauri zetu kuendelea kuboresha utendaji wao na kuhakikisha matarajio yetu ya kupata maendeleo katika nchi yanafikiwa kwa haraka na kwa faida ya wananchi wote. TAMISEMI itaendelea kufanya ufuatiliaji kwenye halmashauri zote ili kuhakikisha kuwa mapendekezo yaliyotolewa na CAG yanatekelezwa kiukamilifu. Asanteni kwa kunisikiliza, na kama kuna maswali, mnahitaji ufafanuzi, nipo tayari kuwajibu mimi pamoja na timu yangu. Karibuni sana. Au kama nimeeleweka hakuna maswali pia nawashukuru. Kuna maswali, maoni, ushauri? Tuko vizuri eh? Karibu, naomba jina na chombo unachotoka.
Naitwa Allen Silveri, natokea Azam TV. Kwenye huu ufafanuzi umeeleweka vizuri kutolewa, ndio maana unaona hata mikono michache hapa, lakini kuna lile swala la walimu wa sayansi idadi nani wa masomo ya sanaa, lakini sayansi idadi yao watakuwa ngapi?
Sawa.
Naam,
Naona Allen anataka kututoa kwenye hoja hii.
hii
Tutamwangalia
Kuna mengi swali nyingine?
press
Katibu mkuu ananiambia Allen tutakuandalia press ya hili.
ya hilo.
Sababu sisi tunataka ujumbe huu kwanza.
Ujumbe huu ufike kwanza.
huo ujumbe unafika,
Tia walimu hapo watu wanahama mara nyingi.
Kwa sisi leo tustiki tu kwenye hii. Kuna jingine kwenye hili?
tunaweza tukaitumia hata kesho.
Ndio. Tunataka kwanza hili kwanza Allen. Swali lako basi unaweza ukanitafuta hata kesho pale baada ya bunge tukaongea. Kesho kuna bunge? No, kesho ni oh my goodness. Jumatatu.
Jumatatu.
Yes. Baada ya kipindi cha maswali na majibu. Haya, kuna jingine swali? Basi Katibu mkuu, unataka kusisitiza lolote labda kabla hatujafunga au tuanze na naibu? Naibu au Mbilinyi ambaye ndio umeongoza kikosi cha kuchambua? Uko sawa? Yes.
Mheshimiwa Waziri wa Nchi, sisi tumepokea maelekezo yako na tukushukuru sana kwa kutuandalia maelekezo haya ambayo tumeyapokea na tukuhakikishie kwamba tutayafanyia ufuatiliaji. Nadhani hilo ndio pekee ninaloweza kusema. Tunakushukuru sana kwa maelekezo haya. Asante.
Basi ni washukuru tena katibu mkuu, especially timu ya wataalam ambayo imefanya kazi hii, hongereni sana. Na kubwa ni lile ambalo tuendelee kuchambua sasa zaidi taarifa hii, lakini pia zile performance audit, kwa Kiswahili tunahitaji ukaguzi za ufanisi tuchambue zaidi, na kubwa kubwa katibu mkuu ni kurekebisha madhara yasitokee haraka. Kwa hilo ndio tuende nalo, lazima tuangalie mbele, na tunapokwenda kuchukua hatua kwa waliohusika tuangalie yule ambaye alihusika kwa kipindi hiko, tusije tuka victimize pia watu. Kwa hiyo tuwe tunaangalia mbele zaidi na kuchukua hatua kwa yaliyotokea, lakini kubwa kwanza tuanze kurekebisha haya ambayo yametokea yasitokee, kwa sababu bado tuna miezi, kwa mfano kuna hela zimepelekwa wiki hii kwenye halmashauri, kwa hiyo tuhakikishe pia zinatumika kwa malengo yaliyokusudiwa, lakini pia makusanyo kama nilivyosema, kama kuna fedha ziko kwa mawakala amba ziingizwe kwenye akaunti haraka mara moja.
Isha ile sawa. Yeah. Yeah. Ziingizwe kwenye account. Sawa.
Nawashukuru sana jamani, na weekend njema.